Kasi Media. Wow.
Na polisi walikuja kushughulikia polisi. Walishughulikia. Hebu andike ya Karatu.
Nimeshachukua afande.
Tayari umeshachukua eh?
Ndio afande.
Na namba ya simu umechukua.
Kila kitu afande.
Haya, wewe unasoma tu. Tutakwenda Karatu, tutawasiliana na Karatu, sawa? Ngoja kushughulikia tujue nini kinachoendelea.
It is non-reported.
Ni nani reported eh?
Ndio afande.
Nani reported eh?
Ndio afande.
Hapa ni hospitali ya Nkoaranga iliyoko wilaya ya Arumeru katika mkoa wa Arusha. Kimsingi tumefanya ziara kuja katika hospitali hii kwa lengo kuu moja. Kwanza ni kutoa pole. Sisi kama jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, tukiwa nimeambatana na wasaidizi wangu, tumekuja kuwapa pole wahanga wa ajali za barabarani. Hospitali hii ni hospitali maarufu kwa kutibu wagonjwa waliopata madhara yatokana na ajali za barabarani. Ni hospitali yenye madaktari waliobobea, kwa ni kimbilio la wagonjwa wengi wa mkoa wa Arusha, lakini hata mikoa ya jirani kama wilaya za Simanjiro, wilaya za Kiteto na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mbali ya kuwapa pole, lakini pia tumekuja kukusanya taarifa zao, kwa sababu wengine wanaweza kupata ajali na kupatikana ajali kwao, akili yote inakuwa imeegemea kwenye kupata matibabu, lakini tunaamini kwamba matibabu yatafika mwisho, na pale atakapofika mwisho basi waweze kufuatia stahiki zao. Sasa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukusanya taarifa ili itakapofika wakati wa kufuatilia stahiki zao, basi wasianze moja, wajue mahali pa kuanzia ni wapi, na tunahakikisha kwamba kila taarifa ambayo tunaichukua kwa mgonjwa yoyote hapa tunaipatia utatuzi. Hata kama iko mkoa jirani, basi tutawasiliana na wenzetu wa mikoa jirani kwa ajili ya ufuatiliaji wa ajali hiyo, ili hawa wahanga wa ajali hizi waweze kupata kile ambacho wanastahili. Lakini pia la mwisho tumeambatana na viongozi wa shirikisho la chama cha waendesha pikipiki maarufu kwa Toyo. Na hospitali hii kwa kumbukumbu zilivyo, kwa majeruhi ambao tumetembelea wengi ni wahanga wa ajali za pikipiki. Kwa hiyo tumekuja na wao viongozi wao ili waweze kujionea hali halisi na kutambua kwamba dakika moja ya kufanya uzembe barabarani inaweza ikakugharimu sana, hata zaidi ya mwaka mmoja umelala kitandani kama walivyoshuhudia. Lakini tukiamini kwamba kwa jinsi ambavyo wameshuhudia wao kama viongozi wana kundi kubwa ambao wanaliongoza, watakwenda kwa mabalozi na kawaambia wenzao juu ya madhara ya kufanya utani na swala zima la kuendesha vyombo vya moto pasipo kufuata sheria.
Asilimia kubwa wako bodaboda wengine ambao hawatii zile sheria, lakini pia wanaendesha kwa kasi. Lakini Afande Solomon, mkuu wa usalama barabarani Arusha, akaona leo tuje kushiriki naye tukio hili la kupita kila wodi katika hospitali hii ya Nkoaranga kwa ajili ya kuangalia wale watu ambao wamepata ajali. Hakika na sisi tumejionea. Niko na viongozi wa kata hapa mbalimbali, lakini pia na viongozi wa vituo, lakini pia tuko na viongozi wengine wa Arumeru. Tumeona watu wanateseka, na sisi kama sisi tunasihi mabodaboda na waendesha pikipiki wote ndani ya mkoa wa Arusha, hakika tutii hizi sheria za barabarani.
Pia sisi kuna kitu tumejifunza kupitia hawa, na wao wagonjwa wameonyesha ile hali ya kufarijika. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kushirikiana nasi.